Kabla election, katika mkutano wangu wa mwisho, jukwaa ilikuwa iko pale, na mimi nilitoa kauli nikasema, watu wa Changamwe mumenikopesha, nitawalipa. Kauli ambayo niko hapa kuweza kwanza kuwashukuru kura zenu. Pili, siko hapa kuomba kura za mwaka 2027. Niko hapa leo na mimi nitaomba baadaye vile tutakavyoweza kufanya kazi niwaambie, ili ikifika mwaka 2027 mimi sitokuja hapa, nitawaachia nyinyi wenyewe mfanye uamuzi. Si ni kweli namna hiyo? Sasa mimi lakini nimesikia mambo kadhaa. Ni kweli katika upande wa elimu watoto wetu wa chekechea wote wanakula bure. Saa hii tuko na shule 10 zinaendelea. Kuna moja ambayo kwamba iko hapa Chaani, tuko na shida na contractor, na sheria ya Kenya ni kali jinsi ya kuweza kuterminate watu, na hatuna deni, deni yake alilipwa, lakini saa nyingine kuna baadhi ya watu wengine kidogo kazi wamezembea, tutadili na wao. Tumeanza kuterminate nyingine, muwe na subira, na hiyo pia nitaimaliza. Tukaanza kufanya mpango wa watoto wetu wote kula. Hata sasa hivi kuanzia Januari watoto wote wa chekechea za kaunti hakuna mtu analipa kuanzia Januari. Na sababu ni kwa sababu serikali ya kaunti inawalipia wale watoto. Hata kutoka hapo kuna ile program yetu ya Skills Mitaani ambayo tunataka wale vijana ambao wamemaliza form 4, wamemaliza hawajakwenda university, mwingine aende akasomee electrical, mwingine aende akasomee welding. Hata saa hii naona na nashukuru kuna baadhi yenu hapa mumefaidi ile mambo ya driving. Wale hawakupata driving waende, hata wale ambao kwamba wako nyumbani, dada zetu waende wasomee mambo ya saloon, si ni kweli namna hiyo? Ili tuweze kuendelesha ili gurudumu, kila mmoja apate mapato kwa mkono yake. Hii mambo ya basari ni kweli, na mimi nashukuru tulipeana mwaka jana kila mtoto wa boarding 10,000. Kila mtoto wa day hapa kwanza kulikuwa hakuna foleni. Mtu alikuwa anaenda shule anachukua form, hata yeye aendi, mtoto anachukua form anaipeleka nyumbani, anaijaza, anaregesha shule. Na tukalipia watoto wote katika shule zetu za Mombasa. Hii tatizo imeletwa na controller of budget ambaye amesema ya kuwa sisi tunaingilia mambo ya elimu ya primary na secondary ni ya serikali kuu. Na sisi tunawaambia hatuingilii elimu. Gavana haendi shule kufundisha. Gavana hatumi mwalimu shule kwenda kufundisha primary ama secondary ama university. Tofauti ile tunafanya, tunataka watu wetu waweze kusaidika, wasifukuzwe katika zile mashule. Hii wiki inayokuja kutakuwa na conversation baina ya Council of Governors. Tuombe Mungu, manake ule mama bila signature yake, hata nikatoa ahadi gani, hata nikawa na pesa gani, siwezi kulipa. Ndio katiba ya Kenya vile iko. Na huu ni msimamo wetu sisi kama Council of Governors. Tunaambia serikali kuu na tunawaomba na wao pia waweze kusupport katika jambo hili. Lazima na wao waseme ya kuwa ni sawa waweze kusaidiwa na counties kulipia watoto wao, watoto wetu fees, ndio? Sasa hapa nimesikia mambo kadhaa yameongelewa na nimemwona Mr. President kiti chake haki. Asante sana Bwana President. Asante, asante. Asante Mr. President. Kulikuwa na mjadala baina yeye na mama ODM. Na mama alikuwa anaongea mambo ya SHA na president akasema vingine. Sasa mimi nataka kuambia msimamo wangu mimi Kwa nini mimi nataka nyinyi mjiregister kwa SHA? Naomba masikio yenu munisikie. Saa hii hapa hospitali ya level 4 katika Changamwe ni Port Reitz. Ile zamani kulikuwa na ile inajulikana kama Linda Mama. Mzazi akienda kuzaa pale, kama ni presheni ama ni normal delivery, ile pesa inalipwa ni takriban 3,000 na kitu. Saa hii mtu akienda kuzaa pale na operation, hospitali inalipwa 20,000 na ambayo ndio gharama ya kuweza kumzalisha mzazi kwa kufanya operation. Pili, isha tatizo kuu ile imetoka ni watu wengi wameongea, hasa hakuna yule ambaye kwamba amesikia, kwa sababu ukisikia fujo nyingi hauelewi mambo vile iko, sio? Kwanza, hakuna kulipa wakati una register kwa SHA. Nieleweni, hakuna mtu anafaa kulipa wakati ana register SHA. Ile inafanyika, mimi kama gavana, sijui pengine rais mshahara wako ni ngapi, pengine umenizidi, lakini ama spika atakuwa mshahara wake ametuzidi, lakini pengine mimi niko namba 3 baada ya president, speaker ni gavana, sio? Sasa ile mimi nalipa nikikatwa mshahara yangu, baada mimi kuna hawa waheshimiwa wako hapo, hata wao wanakatwa. Mwaka jana mnakumbuka mimi nilizunguka na hawa waheshimiwa, sijui kama kuna community health promoter hapa. Nilizunguka na nyinyi mwaka jana tukaregister watu wa NHIF na nikalipia watu 16,000 NHIF. Safari hii tukifanya hii registration, kuna kitu inajulikana kama means testing. Mimi bila wewe kujua gavana, bila wewe kujua MCA, bila wewe kujua nani, ile means testing itatuonesha ya kwa mtu fulani anastahiki kusaidiwa Changamwe. Sisi kama serikali yenu ya kaunti tumeweka pesa na hawa waungwana hapa, tuandike cheki kwa SHA ili ile level 1, level 2 na level 3 ni bure. Lakini level 4 ukitaka kutumia mambo mengine, ili tuwe tumewasaidia watu wetu. Bila kuregister siwezi kwenda kwa wafadhili, siwezi kutafuta fedha kuwalipia. Sasa hapa mi nauliza, ni wangapi ambao kwamba wanaweza kusema hawajawahi kuwa mgonjwa wa maisha yake? Yuko kweli? Sasa kama hii level 2 na level 3 matibabu itakuwa ni bure, kwa sababu hospitali italipwa na SHA. Level 4 ndio ile ambayo kwamba unafaa kulipa, lakini kwa yule hana uwezo wa kulipa, sisi kama serikali ya kaunti tutagota na milango huko serikali ya juu tuangalie vile italia, lakini tutawaambia na hawa watu wetu pia, kama sisi tumelipia watu 10,000 na wao walipe watu wengine 10,000 ama 20, si ndio? Hiyo ndio jinsi hii SHA inafaa. Sasa nimesikia mambo mengine, mambo ya madawa. Mwaka jana kwa uchache tulinunua dawa kama kaunti milioni 150. Hii mwaka hii ile oda ya dawa imewekwa ni milioni 75 katika serikali ya kaunti, 75 million. Na mimi nauliza kwa unyenyekevu, kwa sababu wale manasi na madaktari ni wafanyikazi, lakini hata mimi nikiwa mgonjwa, nimemsikia ndugu yangu profesa amesema nikiwa mgonjwa wa macho nitaenda India. Mimi juzi nilipata ajali nikaenda hospitali hapa hapa, hii hapa kwa jicho alama hii, kwa sababu naamini uwezekano wa watu wetu kupata matibabu hapa kwao. Lakini nataka kuwaambia hii mambo ya madawa. Saa hii tuna hospitali 5 tumefanya full digitization kama county, na Mombasa itakuwa katika mstari wa mbele kufanya hii mambo ya digitization. Vile itakuwa ni hivi, nikipigiwa simu na president wa bunge Changamwe People's Forum, nilienda hospitali, mimi kwa simu yangu nitajua alienda hospitali saa ngapi, Aliona nurse saa ngapi? Baada ya nurse aliona daktari saa ngapi? Baada ya daktari alipatiwa dawa gani? Kwa simu yangu mimi kama gavana sina uwezo wa kujua maradhi yake ni gani, kwa sababu hiyo ni siri ile imewekwa na madaktari, lakini ni lazima niweze kujua. Hii digitization ikiingia, haya mambo ya watu kuambiwa kwa kanunue dawa nje itakoma hii Mombasa. Hata nimepeana amri hizi leseni za watu wenye chemist. Najua hii itaniletea watu wengine watajaribu kunipeleka kotini, wengine watatumia watu kunipinga, lakini hakuna sababu kwa nini kuwe na chemist nje ya hospitali ya county. Hata ukienda pale Generali, Coast General, wewe ukihesabu zile chemist ziko pale nje ni karibu 10 bwana. Baada hapo kuna wale wenye kuuza majeneza. That means these people are praying. Sasa mimi nauliza, and by the way, maneno yenu ni kweli. Mimi sipingi maneno yenu kwa sababu hata mimi mwenyewe niliyaona. Mimi kama gavana nilienda na waheshimiwa wa Likoni, tulienda kuangalia mambo ya barabara. Kifika pale, mheshimiwa Wabofu ndugu yake alikuwa ni mgonjwa. Tukasema wacha tuingie ghafla kwa hospitali. Tukiingia ghafla namna hii, tukapata mgonjwa mmoja amesema, gavana, nimeambiwa ninunue dawa nje, hebu tusaidie. Nikasema subiri kidogo. Nikifungua kabati, dawa ziko ndani. Nikauliza daktari, anasema hapana, nilimpatia karatasi nikamwambia wewe enda chemist hiyo ya hospitali, yeye ndo aliamua kwenda nje, hakunielewa. Haya, juzi nimeenda Coast General. Unajua mimi nataka kuwapatia case example za ukweli. Juzi nimepigiwa simu na 1GB usiku. Mheshimiwa 1GB ni mbunge wa eneo wodi ya Shanzu. Amenipigia simu ni mkali, nikatuma waziri wa afya aende hapo Coast General. Akifika amepatiwa karatasi ndugu yake, na yeye kama mbunge anajua ya kuwa tumenunua dawa na Coast General. Kwanza niwaambie kitu kingine, kaunti ya Mombasa haina deni na supplier wa dawa. Hatuna deni na KEMSA, hatuna deni, nimelipa deni zote.
That's why we elected you.
So tukiulizia ati ni yale yale. Hapana, niliambia aende chemist, yeye akaamua kwenda chemist ya nje. Juzi nimeenda rollout ya SHA Coast General. Nikifika mimi mwenyewe, mtu amekuja kunifuata, mama ananiambia, gavana, nimeambiwa ninunue dawa ya mtoto wangu nje. Nikiangalia ile karatasi nikatuma mtu nikamwambia dawa iko ndani, kwa nini anaambiwa aende nje? Hii digitization itaua hii mambo, kwa sababu wewe utakuwa huna ruhusa kupeana karatasi kumpatia mtu. Utamwambia shuka chini, tayari nimekuandikia kwa kompyuta, nenda chini ukachukue dawa. Hospitali tano tumemaliza digitization na tutafanya hii digitization all over. Nikiweka SHA wengi mtanisaidia, kwa sababu mimi kazi yangu sasa nitakuwa ni kuhakikisha kuna madaktari, itakuwa ni kuhakikisha kuna madawa, itakuwa ni kuhakikisha kuna manasi ndani ya hospitali, sio? Kisha pia nitakuwa nimejipanga, nitajua hapa kwa hii facility wagonjwa ni wengi wanakwenda, lazima niajiri madaktari zaidi hapa. Haina faida mimi niajiri madaktari wengi, kumbe ile hospitali nimepeleka madaktari hakuna watu wanapenda kwenda pale, wanaenda kwengine. Na hatutosimama hapo, itakuwa na reporting back mechanism. Wewe kama mteja wa hospitali, unajua nyinyi ndio mmetuajiri kazi, sio? Wale wenye smartphone, sababu naona hapa kila mmoja ako na smartphone. Kuna wale wengine wa analog, tutaangalia mambo ya karatasi bado wajaze ile, lakini utakuwa na njia ya kupiga picha uniambie choo ni chafu. Department of Health itakuwa na kazi, itakuwa na department nzima kazi yake. Department mbili tutaweka mpya. Moja ni department ya digitization, hatutaki daktari kwa hiyo department, kazi yao ni kuangalia mambo ya mtandao, hii mambo ya digital. La other one, kazi yao ni wakienda wanaangalia bedsheet iko safi, choo iko safi, Nataka kujua kama kuna mtu alikuwa mjeuri kwa mtu, tujue ni nani. Tumeelewana mpaka hapo, sio? Kwa hivyo mimi nitaomba tuweze kupeana support katika jambo hili. Mimi nina imani tutaweza kufaulu. Na nimesikia jambo jingine, ni kweli profesa ulivyoongea ya kwa mimi nikiingia, sheria ya kwanza nikiweka sahihi ya kwanza, hii sheria tuliunga nao waheshimiwa hapa, tukasema hakuna sehemu ya ibada tutachaji pesa ya land rates. Ile ile sheria nikaeka, tofauti yangu mimi na wengine, mimi niliweza kuconvince wale wenye mali watulipe. Sijui kama umenielewa. Unajua sikulazimisha mtu atulipe, wenyewe waliandika wakasema sisi tuko tayari tulipe pesa ili tujenge barabara zetu za Mombasa. Ikawekewa kikwazo, lakini nawajulisha tu, unajua Mwenyezi Mungu alitujalia mabongo ya kuzaliwa na ya kusoma. Mimi sifi moyo, kuna njia zaidi ya moja ya kuweza Waswahili wanasema there's more than one way to skin a cat. Nikisema Kiswahili unaonekana ni katili, lakini nawaambia tu ya kuwa kuna njia nyingi ya kuweza kufika pahali ambapo kwamba tunataka kufika na tutafika, ikiwemo matransporta wamekubali, badala ya mimi kuwachaji hapo nje ya poti, pesa yetu yote, kila anayekwenda kuchukua mzigo, pesa yetu inakatwa kabisa, tunapokea pesa yetu kama kaunti. Kwa hivyo hakuna tena mambo ya malori kupigwa clamp, wale maofisa wa kupiga clamp tuwapeleka kwa kazi nyingine. Njia nyingine tunaongea na wale watu wa clearing and forwarding, ile leseni wanafaa kulipa kaunti, badala ya kulipa yote mara moja, wanalipa kwa kila mzigo ile wako nayo. Pia ni hikma nyingine tunaweza kufanya, sio kwa sababu si ni haki yetu. So haya yote tunajaribu kuyafanya. Kwa sababu ya wakati, mimi nina mambo matatu nitaka kuelezea hapa. Hata mwadhini ndio huyo, nitakuwa ni haraka kwa maneno. Kwanza, mimi nitaomba hapa niregee baada ya miezi mitatu. Nikiregea baada ya miezi mitatu, pia na nyinyi muweze kuniuliza haya mambo haya na haya yamefika wapi, sio? Lakini kando na hayo, mimi leo tumekuja na hawa waheshimiwa, tumewaachia vitu viwili leo na vitu viwili vingine vitaletwa. Nimeona mmemtaja Fadhili sana, lakini nitaomba hawa waheshimiwa wa huku wa Changamwe wote mkija kuzileta muzilete pamoja. Ile na wakabidhi sahihi, nitawakabidhi. Nimesikia kuna jamaa hapa, wengi hapa ni watu wa bodaboda. Naachia chama pikipiki moja hapa leo uweze kuwasaidia. Kisha pia nawaachia chama hapa, hii inatoka kwetu sisi hawa. Najua wamelia vile nimewakamua, lakini inabidi na wao niwakamue uzuri hawa waheshimiwa. Pili, tumewaachia hapa leo 100,000 iweze kuwasaidia kwa shughuli zenu. Na tatu, mimi sitokuja kesho, lakini hawa waheshimiwa watakuja kesho, watawaletea. Hata mimi nitoka hapa itabidi nitafute ile dawa ya koo. Kesho watakuja na microphone na ile speaker. Sawa namna hiyo. Sasa nimesema ni mambo manne, mawili nimeyatekeleza leo, moja itatekelezwa kesho, hao watakuja. Lile la nne, baada ya miezi mitatu mimi nitarejea, mniambie gavana, ile 100,000 ilizaa hivi, ilisaidia hivi, pikipiki ilifanya hivi, na mimi hata nikija pia nitakuwa na imani tufanye zaidi. Ni sawa namna hiyo? Hii sijui ni mkabidhi
President.
Haya, na hii funguo ya pikipiki ndio ile pale. Wabunge wenzangu, asanteni sana.
Thank you.
Mimi naomba msamaha, sikuvaa tai na suti leo.
Tongeza njia hapo, njia hapo.
Sawa wenzangu.
Kidogo kidogo,
Kidogo kidogo, Iko wapi pikipiki?
kidogo.
Unaenda kwa pikipiki. Wamesahau viti.